Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa kweli sasa anakuja mtu ambaye anakuja kuharibu. Mimi kwanza sikujua nini kinaendelea, nimeambiwa amka amka amka, vaa vaa njoo. Kwa hiyo nimevaa nimekuja.
Bora hata umevaa.
Yaani kwa kweli nimekusanya nguo zangu zilizokuwa, unajua wanaume tuna kitu fulani, hatuvai nguo, tunavaa nguo ambazo ni safi. Kwa mimi nimekuta hizi ndo safi, nimevaa.
Karibu. No, just say how you feel to be part of this.
It is, it is, it is. So, jamani, kwanza mimi ndo mwanaume wa kwanza kuvaa Samia suit. Kiukweli, nilivunja hiyo rekodi na hii iwekwe kwenye historia pia.
Yes. Yeah. Yeah.
Damilena amenishangaza sana eti kusema eti natoa rai. Jamani, wewe umetoka nje, rai umeitoa wapi?
Neno zito eh?
Eti rai ni nzito, unajua?
Mi Kiswahili nimpata nani A plus Kiswahili.
Ha! Alafu wewe unasema ni wa zamani. Unajua haupo hata kwenye kundi la mishangazi. You are not there.
Jamani, mimi na miaka 46, bibi mie.
No. Wewe labda una miaka 16 labda, yani tucheze yani sana. So, mimi kazi yangu moja tu. Mimi napenda kusema ukweli na napenda kugusia sehemu ambako watu wameshagusia sehemu nzuri sana. Hawa ni dada zangu ambao wamenikuza katika njia tofauti. Huwa amenigombeza, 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 lakini pia amenilisha. Alikuwa anauza visheti. Nimevila jamani. Nani hajala visheti hapa? He.
Kuna visheti alafu kuna visheti.
Dadangu hapa alikuwa ananiambia hujui kuvaa, wewe hujakaa kama star. Nikimwangalia yuko, mimi naenda lini New York? Huko New York tunafikaje? Huyu hapa amefika. Sasa leo nimekuja, I want to support women. Mimi kama mimi, I want to support women. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tuna nafasi ambayo ni ya kipekee sana ambao wanaume wengi ambao tukikaaga hatuisemi, na nafasi hiyo ni ya kusema kwamba labda ni wakati mzuri na sahihi wa kuhakikisha mwanamke anatuongoza vizuri. Wakati sahihi kabisa. I do understand wanaume sisi tuna nguvu za kiume, tuna nini, tuna kila kitu. Kila kitu kiume tuna nguvu. Yaani unakuta hata ukikaa kwenye chumba kama hivi unaweza kukuta hata hewa hamna. Kwa sababu kuna nguvu. Too much nguvu. Tupunguze nguvu, tuingize wanawake angalau wananunuaga manukato, wanapuliziaga hadi hapa mbele wanayavaa. Yaani umeshakuona manukato unayavaa. Sisi unajipulizia tu. Wao wanapuliza mbele wanayavaa. This is new. Umeshaona? We need these people. Nani hapa ambaye hajazaliwa? Tuongee ukweli. Kwa nini ikifika mwanamke anatakiwa kuongoza tunaanza kusema labda labda labda? Wewe umekuzwa na nani? Umezaliwa na nani? Wewe babako amekuzaa mwanangu. Babako amekuzaa. Sio kweli. It is time ambao tukasema ukweli. Tuache kublock vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Mimi naomba kama alivyosema dada Millen hapa na dada Hadija, mitindo ni moja kati ya vitu ambavyo ni sifa kubwa sana katika taifa letu na dunia nzima. Ukisikia watu wanaenda kukaa sehemu fulani unaona fashion tu, fashion tu, fashion tu. Ukitaka kutoka mwanangu unasema nataka mtoko. Mtoko ni nini kama sio nguo? Umepangiliaje hizo nguo? Ndio hawa hapa wanatuweka. Tunakuja kuongelea sasa hivi fashion imekaa wapi? Tunaangalia, tunakumbuka kisura sijui na ninajitambua. Maana kabla ilikuwa ni kuna visura walikuwa hawajitambui jamani, we ilikuwa ni shida. Kiingereza unaweza umbe nini nini nini, hamna kitu. Yaani 0 0 0. Kulikuwa kuna visura tu hawajitambui. Dada Hadija na dada Millen wakaleta visura wanaojitambua. Which means sasa hivi mnapata wanawake ambao wana sura nzuri, na pia maumbile mazuri tafadhali. Alafu pia wana akili na wana uwezo wa kufanya vitu vingi. Tunaona wanawake wanafanya vitu vingi sana sasa hivi. Unaingia kwenye sekta nyingi sana. Angalia hata ma CEO wa makampuni makubwa sasa hivi. Twende hata NMB hapa sasa hivi. Anamkimbiza CRDB. Na ni mwanamke. Samahani Majidi, lakini yule mwanamke anakukimbiza. Umeshaona? Yaani vitu vinaonekana wazi wazi vinafanyika. We should let women wafanye. Tuache kublock block vitu hapa, tuanze kufanya fanya vitu vya ajabu. Now we're here in fashion, but still it's not just fashion. Sio fashion tu. This is movement. This is a movement ambayo tunasogea kwenda kufanya kitu fulani. Tumetoka huku, tunatakiwa tuanze kujipenda. Tunaongea kila siku Kaunda suti, Kaunda suti, Kaunda suti. Wewe unamjua Kaunda wewe? Unamjua Kaunda? Samia unamjua alafu unajifanya unaleta dharau. Lakini Kaunda umjui, unajifanya mama nimekula Kaunda suti hapa. Unamjua?
Kwa hiyo
Unamjua? Lakini Samia suti mimi nimeinyuka na nimeipiga mmoja anasema Kweli Samia Suit natamani ingekuwa na jina lingine kama labda Sabia, lakini haijalishi, Samia Suit imekaa. When I feel it, unajua kabisa mimi nikiivaa najiona kama kiongozi fulani. Nimesimama, mwenye ustaarabu, mwenye staha, mwenye stara, mtu ambaye anaweza kuongea na watu kama vile watu wanavyohitaji. Kuna saa namsikilizaga mimi rais wangu, natamani nimwambie, jamani mama usiongee hivyo, lakini ni binadamu. Anaongea na binadamu. Kwa lazima aongee kibinadamu. Hatutaki tukakaa tukaongea eti mimi nimesimama hapa mbele yenu sasa hivi nakuja kuwaambia tunafungua huu mradi sio wa umeme nini. Hapana. Lazima tuchambe kidogo. Sawa? Nimesimama hapa mbele yenu lakini niwaambie msiniguse, lakini mradi wa umeme unakwenda. Yaani that is what we need. Tunahitaji binadamu mwenzetu. Kwa nini tukiletewa binadamu tunaanza kutafuta kasoro za binadamu? Tuanze kujiamini, tuanze kujipenda. Na mimi naenda Zanzibar kwenda kuwasupport hawa kina mama, kina dada, kina shangazi.
Yaani unajua hapa uwezo unaongea nawaza yani kwamba kwenye red carpet utapiga kitu gani?
Chief.
Maanake wewe mimi yani tunakuteua hapa hapa.
Yani boss,
Tunamteua Idris ni ambassador wa Samia Suit slash wanaume.
napokea.
Hapa hapa.
Kwanza malipo shilingi ngapi? Haijalishi.
Nilikuwa nakuja usituombe malipo.
Amna no.
Kwa hapa hapa.
Unajua sasa hivi ni mwisho wa mwezi. Sio mwisho wa mwezi huu. Jamani sijalipa kodi, kwa hiyo sawa msinilipe, lakini kuna kodi pale jamani, tuongee tu kweli.
Yaani I'm sure sasa hizi fundi yuko kitu kiko kwenye cherehani.
I swear. Anatengeneza kitu, anatengeneza kitu. I'm telling you, tuanze kujiamini, tuanze kujipenda. Tukijipenda sisi, watatupenda. Vibaya mno. Watatupenda, watatupenda, watatupenda na tutawalazimisha. Watake wasitake. Tena tutakiwa tuhakikishe rais wa kwanza pia kupigiwa kura anakuwa ni Samia.
Amina.
Mwanamke. Yaani tusianze kuleta too much. Mimi naongea ukweli na najua hata nikitoka hapa naweza nikapigwa kofi. Haijalishi. Nimepigwa makofi mengi sana na hii serikali. Lakini bado naisupport kwa sababu I know kuna nia njema ya kufanya vitu vizuri. Sasa tukikaa hapa tukizungumza, nisiongee tena mengi sana nikaja kuharibu, maana nishaharibu hapa wenyewe kiukweli.
I like that. We were expecting that.
Nishaharibu, nishaharibu.
It's okay. Tulikuwa tunategemea hilo.
Lakini kiukweli nawaombeni tu kitu kimoja. Mkiamua msinisapoti mimi, sawa. Mkiamua msimsapoti huyu, sawa. Mkiamua msimsapoti huyu, sawa. Lakini sapotini wanawake wenye uwezo. Na Samia ana uwezo, tunakuja kuingia tena kwenye Samia Suit. Ina uwezo, mkiamua muitinge. Tena mimi naweza nikashauri sasa hivi, Mama Samia samahani, nakupa ujumbe moja kwa moja. Madereva wote wa serikali wavae Samia Suit. Kaunda suti sizitaki.
Uniform. Uniform. Yes.
Mimi hapa sizitaki.
Kaunda anatusubiria.
Nikimwona dereva anavaa kaunda suti namuuliza, unamjua Kaunda? Ndio rais wako eh? Unafanya nini hapa?
Yeah.
Samia suti sasa hivi zianze kuvaliwa na madereva wote.
Message sent.
Hizo kaunda suti nani alizileta kule serikalini?
Watatupelekea eti
Wamekaa pale kwenye magari wanawasha tu, wanasema tunamsubiri bosi, hamjui hata Kaunda.
amjua hata Kaunda.
Huyu bosi wako hapo anakuja ni Samia, alafu hujavaa Samia suti.
Yeah.
Unafiki, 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 unafiki. Nishaharibu, naondoka.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.